Ya kusikia kwamba mwanamke mwenzangu amefiwa na mtoto na kisa alikamatwa ameiba simu.
Wala kuchukua huyo mdada. Hizo simu alikuwa analewa na mume wake pale kwenye grocery.
Tunaiba kwa simu zetu, tunaiba kwa simu zetu. Mwanaume mzuri kumbe mwizi.
Njemba mmoja ambaye jina lake halikufahamika mara moja juzikati hivi alijikuta akiaibika kwa kuhenyeshwa na abiria wenzake ndani ya daladala baada ya kubainika kuwa alikuwa na mpango wa kuiba. Tukio hilo lilitokea Jumapili iliyopita ndani ya daladala inayofanya safari zake kati ya Makumbusho na Gerezani jijini Dar, baada ya abiria huyo kujaribu kuiba pochi ya kuwekea pesa au inajulikana zaidi kama wallet ya abiria aliyejitambulisha kwa jina la Lukas Athumani. Wengi walishangaa tukio hilo kutokana na njemba huyo alivyoonekana kuwa mtanashati. Walishangaa kwa kuwa hawakuweza kuamini kama kwa jinsi alivyokuwa angeweza kuwa mwizi.
Tunaiba kwa simu zetu, tunaiba kwa simu zetu. Mwanaume mzuri kumbe mwizi.
Mpaka saa 9 usiku akakata roho.
Baada ya kusikia kwamba mwanamke mwenzangu amefiwa na mtoto na kisa alikamatwa ameiba simu.
Wala kuchukua huyo mdada. Hizo simu alikuwa analewa na mume wake pale kwenye grocery.
Baadhi ya abiria walieleza kuwa hawakumbuki kijana huyo alipandia wapi, lakini Lucas alipanda daladala hiyo maeneo ya Mabibo, Chuo cha Taifa cha Usafirishaji NIT, akiwa na pochi yake iliyokuwa na vitu kadhaa na pesa taslim shilingi 2000.
Mimi nilikuwa nimekaa kwenye daladala, nimepanda kwenye daladala nimekaa.
Ulipandia wapi?
Nilipandia NIT chuo.
Ndio.
Sasa nimekaa naamka, nataka nishuke, nikisearch mfukoni naona pochi sina.
Ndio. Hebu tuone pochi yako iko wapi?
Yeah.
Aha. Ukakuta pochi yako hauna eh? Sasa ikawaje mpaka kwa mshutumu jamaa labda?
Sasa nashuka hivi, naja mbele hivi, najisearch sina pochi. Na hapa pale kwenye daladala, kwenye nani, kwenye siti nilikuwa nimekaa, nishatoa hela, pochi nikairudisha.
Ndio.
Sasa naja hapa mbele najisearch pochi sina.
Ndio.
Tabi nikarudi nyuma kwanza nikasema pochi yangu jamani imeibiwa. Jamaa ndo anahaa anakuja.
Kwa hiyo baadaye ukamkuta nayo hiyo pochi.
Konda kwenye begi ndani, yani ndani kabisa.
Alikuwa amehifadhi wapi? Ah, ilikuwa ina shilingi ngapi pochi yako hiyo?
Pochi ina hela ndogo tu 2000 na leseni.
Shilingi ngapi? Ah, pochi ilikuwa na shilingi 2000. Ah, pole sana mdogo wangu.
Mpaka saa 9 usiku akakata roho.
Baada ya kusikia kwamba mwanamke mwenzangu amefiwa na mtoto na kisa alikamatwa ameiba simu.
Wala kuchukua huyo mdada. Hizo simu alikuwa analewa na mume wake pale kwenye grocery.
Kondakta na dereva wa gari hilo waliomba yeyote aliyechukua pochi hiyo amrudishie mwenyewe kwa nia njema tu, lakini abiria wote walikaa kimya. Baadhi ya abiria na kondakta walianza kumshuku jamaa huyo na kumwambia aitoe pochi hiyo, lakini alikana hakuhusika na wizi huo. Kila mmoja alipokana kuhusika, konda na dereva walishauri abiria aliyeibiwa asishuke Afrika Sana, badala yake wataipeleka gari hiyo kituo kidogo cha polisi Mwenge kwa ajili ya ukaguzi. Chanzo hicho cha habari kiliendelea kudai kuwa wakati daladala hiyo ikielekea polisi, abiria na kondakta walianza kumshuku kijana huyo na kutaka asachiwe. Wazo hilo liliungwa mkono na wengi, na baada ya kusachiwa kwenye begi lake, kijana huyo alikutwa na pochi hiyo, hali iliyosababisha abiria wenzake waanze kumuonyesha na kwenda kumsweka lupango.
Mpaka saa 9 usiku akakata roho.
Baada ya kusikia kwamba mwanamke mwenzangu amefiwa na mtoto na kisa alikamatwa ameiba simu.
Wala kuchukua huyo mdada. Hizo simu alikuwa analewa na mume wake pale kwenye grocery.
Naitwa Snura Mushi.
Wengi wanapenda kuniita Snow Sexy, Snow Fire, Chura, Majanga, yani hivyo. Kwa habari zote za mastaa wote unaowajua wewe. Nataka kujua habari zangu, ngoma zangu, video zangu, drama kidogo. Yani kuna mambo mengi sana ambayo huwaga yanaendelea kwa mastaa. Yote utayapata ni pale ambapo utakapo download app ya Global Publishers. Utajua kila kitu, utafaidi kila kitu, hutopitwa hata na kitu kimoja. Nisikize mimi.